President William Ruto was there. I'll see if I can try and speak to Elvis just before, after I run this particular story. So Deputy President William Ruto led national and local leaders to celebrate the fifth edition of Turkana Cultural Festival at Elkale Center in Turkana County. The Deputy President, who officially opened the ceremony, said that the event would bring socio-economic benefits to the Turkana nation and noted that the festivals, which are held every year, would market the country's rich culture.
The fifth edition of Tobong'u Lore kicked off in style. Local and international tourists were treated to indigenous music, traditional dances, poetry, acrobatics, and artworks.
The government of Kenya is committed to that agreement, and we will be doing our part to ensure that the agreement benefits communities both in Kenya and Uganda, and making sure that our communities share the resources along our borders and there is proper infrastructure of both roads and water so that we can stop people from moving around and pastoralists can carry on with their lives without any insecurity.
Wale ambaye wanafikiri Tobong'u Lore ni kukuja kuimba peke yake, wajue Tobong'u Lore ni mambo ya amani, ni mambo ya kutulete pamoja, ni mambo ya kujikumbusha utamaduni wetu, hasa watoto wetu na vijana wetu, na sisi wengine ambaye tuliingia matauni na tumesahau kimila yetu.
Na kweli kulinda utamaduni wenu kutoka siku hizo mpaka sasa, na tena mmesambaza utamaduni mahali kwingi. Hata sisi tunacheza sana kwa sababu tulitoka pamoja. Hilo ni jambo kubwa. Waswahili wanasema mkosa mila ni mtumwa.
According to the leaders, the community festival is a major platform for stimulating and enhancing creativity for the development of creative and cultural industries.
Tunafanya kazi na viongozi wale wengine wote kwa sababu umoja na maendeleo ya taifa letu la Kenya ni ya muhimu na sio migawanyiko na ukabila na mambo yale mengine ambayo yanaturudisha nyuma. Mimi nataka niwaulize watu wa Lodwar na watu wa Turkana, iko makosa tukifanya kazi na Mheshimiwa Nanok? Iko makosa?
Ekale Center na mipango ya utamaduni na Tobong'u Lore itaweza kujipeleka mbele ikileta mambo mengi mapya ya kufanya biashara katika senta hii.
The politics of 2022 and the referendum also took center stage.
Kuna mjadala ya katiba iko. Kuna mjadala ya kubadilisha katiba. Kuna mjadala ambaye inaleta ya punguza mzigo na kijana wetu katika kaunti hii. Kuna mjadala mwingine bado unapangwa, utakuja. Na ni lazima tuangalie hii mijadala yote kwa makini.
Wakati Alphonse alikuja na idea kama hiyo, hakuja kama Mturkana, alikuja kama mwana Kenya. Ni madharau kutukana mtu na kusema punguza gunia. That's a very bad language for a leader to say.
Tunataka tuambie hawa vigogo na wengine, kama mnataka Wakenya wapate haki yao na hao watu wakuwe na pesa kwa mfuko yao, tutaenda punguza mzigo kama mnataka katiba. Lakini kama ni katiba ya kuongoza viongozi na kuongoza macheo na mkuwe na magari mingi, msahau.
Also present in the event were delegations from South Sudan, Uganda, Ethiopia delegation, two Kenya county governors, deputy governors, among other guests. Former Prime Minister Raila Odinga is expected to grace the event on Friday. Elvis Kosgei, KTN News, Ekale Center, Turkana County.
Let's stay in Turkana, and Makueni Governor Professor Kivutha Kibwana has asked Deputy President William Ruto to close ranks with ODM party leader Raila Odinga for the sake of the country's unity.
According to the governor, political rivalry between the two is unnecessarily polarizing the country, even as he restated his 2022 presidential bid. Duncan Khaemba reports.
Deputy President William Ruto and ODM party leader Raila Odinga are political rivals insofar as the 2022 succession is concerned, is what some may say does not require rocket science to decipher. Once political bosom buddies now read and lead totally opposite political ideologies. But Makueni Governor Professor Kivutha Kibwana now wants the two to cease the fire, at least for now.
Wewe na Raila hata mkikaa pia ndio Kenya ijue kwamba wewe uko, Raila yuko, president yuko. That will help us.
A message he says it is deep from the villages in his Makueni backyard.
Nilizungumza na mama mmoja huko nyumbani tarehe 1 wakati wa siku ile anniversary ya Waislamu. Mama mmoja akaniambia tukicheza, mama hajaenda shule, akaniambia tukicheza tutashindwa na kuweka Kenya break. Kwa hivyo lazima tuwe na hii peace iko hapa mnazungumzia, hata hiyo peace inatakikana Kenya sana. Na ndio mimi ninasema kwa unyenyekevu, I wish you could sit also with Raila and so on, and that will give a good, in Kenya it will send a good message, but hiyo ni ya Mungu na ni yenu.
But even as he asked the two to hold their horses, Kibwana went ahead to reaffirm his 2022 presidential bid.
Wakenya wengi wamesema niingie huko, na nilikuwa nasema nitaenda kuchunga wajukuu, lakini vile vile hata mimi niko huku, tutakutana huko.
Cleverly starting to court the DP perhaps for a possible political alliance, given that he already severed links with the Wiper Party.
But one thing that I know, anybody who takes you, any Kenyan or a leader who thinks you can be taken for granted, who thinks that you do not matter, I think they are wrong. And I'm saying this boldly because I'm a constitutional lawyer, I'm a political analyst, I'm a politician.
Ruto leaves Turkana County's Tobong'u Lore, enters Raila Odinga into a territory where his point man, area governor Josphat Nanok, seems to have joined forces with William Ruto. Duncan Khaemba, KTN News.